Asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi kama kawaida ni time ya story ya town bwana. Nasikia Steve RnB tangu amerudi Tanzania hajawahi kukanyaga Combination Sound ya Man Water. Nini ambacho kinaendelea?
Yeah man, it's crazy kwa sababu kwa ufahamu wangu ninavyojua ni kwamba Steve RnB alitokea kwenye mikono ya Man Water.
Yeah, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumtoa.
Let me take you way back. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Tabasamu ambayo alikuwa anafanya Mr Blue. Sasa hiyo ngoma kuna mtu alikuwa anatakiwa pale kwenye chorus.
Yo.
Wakati huo Man Water anaweza kuimba, lakini pia kulikuwa kuna msanii anaitwa Nemo kwenye studio za Man Water.
I remember Never, yeah.
Umeshanielewa? So Man Water akaingiza chorus ya Tabasamu ten, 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 ten.
Nipate furaha.
Lakini alivyoisikiliza akaona, ah, mbona kama hii siipendi mimi. Ngoja nimuite kijana wangu ambaye anafanya R&B nimweke hapa, labda inaweza kawa ni zali kwake atatoka. Na baada ya kumweka Steve RnB kwenye chorus ya ngoma ya Mr Blue ya Tabasamu, aka blow up na career yake of course ikaanzia pale, akawa ni msanii maarufu Tanzania wa R&B na ndo akaanza kuitwa Steve RnB.
Wow. Yeah.
Ila kitu gani kinaendelea kati yake na Man Water kwenye ENEWZ kafunguka.
Man Water mimi na yeye tulikuwa na misunderstanding ambazo zilitokea huko nyuma, ambazo sidhani kama kila mtu sasa hivi analo, unajua kila mtu ameshasonga na maisha ameshaenda, lakini misunderstanding yenyewe ilikuwa tu ni kutokuelewana tu, kwa sababu kikazi mimi kama mimi nilikuwa niko kwa Man Water, tunafanya kazi kama washikaji, kama brother. Yeye labda misunderstanding alikuwa hajaielewa ni kwamba kuna vitu tu vilitokea na mimi nikaamua kufanya kazi zangu mwenyewe kama Steve RnB. Kwa hiyo hapo ndo misunderstanding ilitokea, lakini sidhani kama hiyo ni issue ambayo kila mtu anayo sasa hivi, sababu yeye sasa hivi anafanya shughuli zake na mimi pia nafanya shughuli zangu. Kama tukutana tunaonana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilishapita, sio yeah.
Na tunasikia kuna baadhi ya nyimbo amezisimamisha, hata kuna wimbo ambao ulikuwa unatakiwa utoke kipindi hichi ameusimamisha kidogo, ndio maana ameamua kutoa kazi hii ambayo umefanya kwa C9.
Hapana, mna, kwa sababu mimi Man Water sijafanya naye ngoma muda mrefu, nahisi muda mrefu sana. Kuna vitu fulani, kuna matangazo fulani tulifanyaga, lakini naona hayakuenda, hayakutoka, lakini sijajua sababu ni nini. Lakini kwa hiyo hiyo sielewi sababu ni nini hasa. Kama masuala ya ngoma sijafanya naye muda mrefu sana ya.
Hapo kwenye matangazo ndo patamu, ndiko ambako tulikuwa tunapataka. Tunasikia kuna baadhi ya mtonyo umetoka hapo na mtonyo hujafika kwako mzee, uko na hata usinitanie.
Hamna. Sio hivyo, siwezi kusema ya mambo hayo. Ila tangazo lenyewe nalo halijatoka, sijui kama limetoka kwa sababu mimi unajua siko sana home hapa na in town, lakini the last time nilikutana naye aliniambia kwamba bado linafanywa marekebisho na vitu kama hivyo, lakini mimi binafsi sijalisikia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti mtonyo umetoka au vipi, lakini tangazo mimi sijalisikia mpaka sasa hivi, na ila kwa sababu pia sijui pia kwa sababu sijafuatilia. Na unajua ufanyaji kazi wa mimi na Man Water ni ulikuwa ufanyaji kazi wa kama nilivyokuambia before, yani brotherhood. Unajua mimi Man Water ni mtu ambaye nimeshakaaga naye sana. Kwa hiyo tuko tunafanya kazi kama watu ambao tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama litakuwa limetoka au vipi au hilo tangazo, mimi I'm blessed.
Okay, mtonyo umetoka kwa taarifa ambazo wanazo ENEWZ, na tunasikia umesusia Kombinenga pale hata kukanyaga kwa sababu hiyo pesa hujaipata wewe.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Ndio maana nasema tangazo sijalisikia, na kama litakuwa limetoka hilo tangazo, basi mi blessings zangu siku zote ziko on mzee, yani sina shida na mtu.